Dawa.
Mm.
Bwana Fimbo, ndugu Fimbo akasema tatizo ni kubwa na dawa zinazoongoza sasa hivi kwa kununuliwa zaidi ni hizo za kuongeza nguvu za kiume.
Mm.
Lakini akasema hao wababa wanaotumia dawa hizo bila ushauri wa kitabibu wajiandae kofia guest house.
Eh. Mm. Wa baba. Mm.
Eh, eh.
Kwa sababu gani?
Hey. Mm.
Mm.
Hizo dawa zinapasua mishipa ya damu, zinapasua mishipa ya moyo.
Mhm. Basi ngoja tumkamate dokta vizuri. Dokta Abdalla Mandai.
Naam.
Kwanza ngoja tuanze kwa utambulisho. Dokta Abdalla Mandai, unatokea wapi?
Mimi ni mtaalamu wa tiba mimea, natokea Mandai Herbal Product.
Mm. Okay.
Ndiko nakotokea.
Okay. Asante sana. Kuhusiana na mada yetu hii ya leo, bila shaka umeipata vizuri kabisa.
Nimepata vizuri.
Pengine huenda serikali ingekuwa imekwisha zipiga marufuku. Swala zilitengenezwa kwa msingi upi? Kwa sababu kama ilikuwa lengo ni kwa ajili ya nguvu za kiume na ina madhara kiasi hicho, pengine ingepigwa marufuku. Hizi dawa zitengenezwa maalum kwa jambo lipi hasa?
Unajua hizi dawa ni sehemu ya madawa ya kulevya. Ni sehemu ya madawa ya kulevya, na ndio maana wale ambao walishawahi kutumia na ambao wanaotumia watakuwa wanaungana, kwa sababu wanapotumia mara nyingi wengine wanasikia usingizi, wengine mishipa ya kichwa inauma, na wengine wanasikia mwili unakuwa na joto, unakuwa haupo kwenye hali ya kawaida.
Mm. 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 Mm.
Sasa walitengeneza kwa madhumuni gani?
Mm.
Walitengeneza nadhani ilikuwa ni sehemu ya dharura. Unajua watu wanapojenga nyumba lazima waweke mlango wa emergency.
Mm.
Sasa walitengeneza sehemu ya dharura. Sasa kuna watu wengi wako kwenye changamoto mbalimbali, na tatizo hili la nguvu za kiume si ugonjwa, kwa sababu hakuna wanasema vitanda vya kulazwa, kwa sababu watu wameenda wanaingia chumba hiki wamelazwa kwa sababu wana changamoto hiyo.
Mm. Mm. Nguvu za kiume.
Ni tatizo ambalo la siri,
Mada hii bwana, Happy anacheka, yani hakuna sehemu ambayo unaweza ukakuta wenye upungufu wa nguvu za kiume wamelazwa,
wamelazwa.
Haipo.
wanaumwa, wamechoka.
Kule. Ndio.
Ni tatizo ambalo la siri.
Endelea.
Sasa kwa nini sasa hivi imekuwa ni maarufu, kila mmoja anafikiria hivyo.
Mm.
Unajua hata haya mambo yenyewe yamekuwa yamechangamka sana sasa hivi, tofauti na pale mwanzo. Sasa kutokana na hilo, kila mmoja anaangalia namna gani ataweza kujiwezesha kwenye hiyo tukio lenyewe.
Mm.
Sasa ndio hicho kinachokuja kuingia, na wengine hawana hilo tatizo, wanatafuta tu ile wanasemaje, kinachozungumzwa ndicho kinachofanywa.
Ah, unajaribu.
Sasa kuna mtu mwingine anaona kwamba kuna watu wamegeuza sehemu ya kushiriki mapenzi kama ni sehemu ya mashindano.
Mm. Hey.
Sasa mtu anatafuta sehemu kwenda nani anashinda.
Vita.
Eh,
Imekuwa ni tatizo sasa hivi, unaona bana.
Ah.
Ukikutana na kina dada nao wanatengeneza mazingira kwamba ya kushinde, ukikutana na hao nao wanatengeneza mazingira kwenda kushinda.
Watu wabaya hawa.
Hii imekuwa ni tatizo kubwa.
Mm.
Hii ndio
Sijui kama tunasikilizana vizuri.
tunasikilizana.
Yaani mtu sio kwamba unaenda kununua hiyo sasa imfikie Fimbo, Dr. Fimbo.
Eh.
Awe anajua kwamba pamoja na wapo wengine wanakwenda kununua sio kwa maana wana tatizo, ila wanaenda kwenye mashindano.
Eh.
Ni kama vile wale wanaokwenda kukimbia mbio zile za marathon, wanaongeza nguvu za kusisimua misuli ili
Vita. Eh. Eh.
Eh, ni
Ala.
wakakimbie zaidi,
Hey.
kwenda kuweka heshima sasa eh.
washinde game.
Hey.
Umeona sasa matumizi yake? Ehe, Dr.
Mhm.
Mandai.
sasa hiyo ndio tatizo kubwa.
Mm.
Aha.
Angalia kwa mfano sasa hivi kumekuwa na simu nyingi, na hizi simu zimekuwa zina mambo mengi. Sasa hivi kuna siku moja mimi nilikutana na mzee mtu mzima kabisa, akakaa sehemu kajificha anapekua pekua.
Mm.
Sasa nikajua bwana mzee anasoma message au kitu gani? Kwenda kuangalia, kumbe anaangalia picha za hizi kila
Za ovyo ovyo zile.
Ni za ovyo tena?
ni mtu mzima kabisa, ni mtu mzima. Sasa huyu mzee kama nguvu zake ziko hafifu, kinachoendelea ni kitu gani?
Safi sana. Mm.
Mwisho wa siku sasa ataenda kutafuta ziada. Na bahati nzuri kwamba sisi tunatoa hizi huduma, tunakutana na mtoto mwingine, mtoto mdogo ana miaka michache.
Mm.
Tunazungumza mtoto mdogo mwenye miaka 14, 15, 16, anakuja anahitaji kwenda kusisimua. Sasa unamuuliza una changamoto ipi? Anakuambia unajua, anahesabu idadi.
Namdai.
Sasa unaona sasa kwani ni vita?
Namdai. Hey.
Hapana. Sasa unajua yule jana sijui ilikuwa imeshindikana hivi na hivi. Sasa unaona sasa, kwa hivyo kwa hiyo ni ndio sababu kubwa.
Eh.
Kwa hiyo kitu ambacho kinachohitajika labda kwa sijui imeenda mbele sana kwa serikali, labda kutoa elimu.
Mm.
Hii elimu ipanuke kwamba Kama mkurugenzi wa chakula na dawa ameweza kutoa tamko hili, na wengine pia waweze kuzungumzia haya madawa ambayo wanazungumzia Viagra, wao wanapiga kelele. Kuna vyakula ambavyo ukitumia unaweza kurudisha kwenye sehemu ambayo inayohusika. Tumezungumzia kwamba vijana wadogo nao wanaingia kwenye haya matumizi, hawajui kwamba tatizo la hii la nguvu mara nyingi linapata watu ambao wenye umri wa kati, ambao kuanzia miaka 35 kuendelea, kwa sababu wana milolongo mingi ya maisha. Sababu tatizo hili linatokana na msongo wa mawazo, madeni, mahusiano mazuri, magonjwa.
Hey.
Haya yote yanaweza kawa ni moja ya sababu ya kuingia kwenye hii changamoto.
Ana Tara anaulizeje?
Sasa
Hizi ni dawa ya asili, yani ni dawa ya asili au za hospitali zinadhuru? Dawa zipi ambazo zinadhuru?
zinazozungumzwa ambayo mpaka sasa tupo tunaipigia kelele, tunazungumzia hizi Viagra ambayo ni madawa ya kizungu ambayo ndio ukitumia lazima ikuletee shida.
Hospitali. Ya kizungu.
Sasa ukija kwenye madawa ya asili ni chakula.
Ila za asili?
Kwenye madawa ya asili ni sehemu ya chakula. Ndio maana unapata faida isiyopungua tatu. Kwanza unapata faida ya kushiba unapotumia, ya pili unapata faida ya kuongeza nguvu, ya tatu unapata faida ya kuongeza protini kwenye mwili pamoja na kinga kwa ujumla. Lakini kuna faida nyingi unazipata kupitia mimea ambayo baada ya kutumia.
Mimi nilikuwa na swali. Maana imekuwa sasa hivi kila unapokwenda.
La makasiriko.
Swala makasiriko. Hili la kwangu zuri tu kabisa, hata yeye ameanza kulifurahia hata kabla sijaliuliza.
Hey. Hivi niangalie.
Unaona kuna vibango vingi sana mtaani. Tuna dawa za kuongeza nguvu za kiume. Na hata kwenye vitangazo vidogo vidogo kwenye magazeti sijui wapi, nguvu za kiume, nguvu za kiume. Yaani sasa hivi nilisoma comment ya bwana mmoja anasema sasa hivi ukitaka kupiga hela wewe tangaza kwamba una dawa ya kuongeza nguvu za kiume. Yaani wateja kama wote.
Hey. Hivi.
Sasa hivi hili Dr. Mandai, hata nyinyi mnaosema bwana na sisi wa tiba asili, wengi hata wale mnaojiita tiba mbadala, sio tiba asili, mwenyewe mwa tiba mbadala. Tiba mbadala na wenyewe ili kuchagiza kliniki zao.
Na wenyewe kuna wajanja
Na wenyewe wanakuja humo humo kwamba nguvu za kiume, nguvu za hivi. Hili tatizo la nguvu za kiume kwenye ulimwengu huu linakuwa.
Iko hivi.
Na linatibika kweli?
Unajua liko vipi? Kwamba changamoto hizi ziko sehemu nyingi. Unajua sehemu wanasema fursa inapojitokeza kila mmoja anaikimbilia. Kuna kipindi fursa ya tasnia ya habari imesimama sana. Mwisho wa siku mtu hana hata taaluma ya habari, naye anakuta anakuja na kuja na kuja. Ukija kufuatilia unakuta kwamba ni shida kidogo, nimeingia sehemu ambayo sio mtaniwa lazi. Sasa ukija kwenye upande wetu, hiyo fursa imeingia, kila mmoja akiona kwamba anaweza akatengeneza hizi product, basi anaweza akatengeneza hiyo content yake naye kwamba ana dawa za nguvu za kiume. Sasa kiukweli kwamba umeingizia kwamba je, unapona?
Hey.
Kupona ni wanasemaje? Kama nilivyozungumzia kwamba ni tatizo la siri na linatendeka kwa siri na vile vile linabaki kuwa siri kwamba umepona. Sijui nimeweka vizuri eh? Sasa umepona ama hujapona inategemea kwamba na wewe akili umetengeneza vipi, kwa sababu ni tatizo hili linaongozana na akili. Kwamba tumezungumza kwamba haina sehemu maalum kwamba sasa hapa ndio tatizo limelala, kwamba madeni, pili, maisha, yani ina mambo mengi mpaka kwenye upande wa magonjwa.
Okay.
Sasa kama umepona, je, kile kilichosababisha kimeisha? Kwa mfano labda unashindwa kuperform vizuri kwa sababu maisha hayapo vizuri. Ukija kuangalia kodi ya nyumba inakudai wewe, watoto hawajaenda shule, sijui kitu gani, vitu vingi vile, utakuwaje na hisia ya kushiriki tendo la ndoa? Sijui nimeeleweka vizuri.
Okay.
Sasa unapona, je, ili tatizo limeisha? Ndio maana umeshamaliza.
Kwamba madeni umeshamaliza?
Unakuja kwenye upande, kuna muda mwingine si ugonjwa, ndio maana nakwambia bwana, hakuna, si ugonjwa, tatizo si la ugonjwa kwamba huyu mtu ni mgonjwa.
Kwa hiyo ukimaliza unapona.
Haya ni matatizo yana package nyingi,
Kwa hiyo kuna watu wanameza sio wagonjwa,
Hivi
sio wagonjwa yani.
sio unaelewa?
umeona Nteza Alois anachoniambia?
Yeah.
Yeye yuko pande za Musoma pale Nyasho, ndugu yetu Nteza Alois akwambia, "Dokta, kuna upungufu wa nguvu za kike. Je, ni nini kifanyike?" Lakini Ana Tara amerudi tena anasema hivi, kuna dawa inazungumzwa sana sasa hivi wanaitwa vumbi la Kongo. Je, dokta, hili unalizungumziaje? Sina uhakika kama ni kweli kuna hiyo vumbi, ila nasikia sikia tu. Je, hilo nalo likoje?
Asante kama ukinijibu.
Wakati yeye atakawa anakwenda kujibu hilo, niwape kisa kidogo ambacho ni cha kweli.
Mm.
Kuna rafiki yangu aliniambia, alikuwa na rafiki yake alinusulika kufa. Alikuwa na mechi. Alafu akapiga vile ule mzigo ule. Alipopiga ule mzigo ule akaenda. Alipocheza ile mechi akamaliza. Alipomaliza, alipotoka sasa akaenda, walipoachana, mama kaishaondoka na yeye sasa na nani, akawa anahisi kadiri anavyokwenda akili kama vile network zinakata.
Jana makasiriko. Oh.
Alipokwenda mbele akafika mahali nguvu zikamwishia.
Ala.
Akakaa chini. Alipokaa chini sasa akampigia simu rafiki yake kwamba bwana, mimi niko mahali fulani hapa nimenani.
Kimeumana.
Akamwambia kuna usafiri, akamwambia chukua hata bajaji basi uje hospitali. Wakakutana hospitali. Kufika kule issue haikuwa ndogo. Huyo jamaa sio mdogo, ni kigogo.
Hey.
Kwa hiyo alipofika kule ile haraka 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 kwenda kuna nini, ukakuta mshipa umetanuka.
Hey.
Na dokta akamwambia chupu chupu.
Ah.
Sasa ndo katika ile baadaye sana. Yaani kwa mbali ndo akaja kuwa na msimu yake, unajua kilichonisababisha ni hiki. Lakini jamaa mpaka leo anahudhuria kliniki. Sasa dokta, tuseme hizo dawa. Kwa mfano mimi nimekuja, ninataka kwenda kufanya performance yangu kwenye Yanga na Simba.
Live band ya.
Sawa? Sasa nikinywa ile inakuwaje? Yani inasisimua mpaka mishipa inapasuka.
Aha. Tumezungumza pale mwanzo kwamba ni sehemu ya madawa ya kulevya. Tumezungumza pale mwanzo ni sehemu ya madawa ya kulevya. Unajua kinachofanyika kwenda kuwa, unajua kwenye sisi wanaume kuna homoni inaitwa testosterone ambayo inayofanya kazi ya kustimulate mwili. Sasa hii homoni kama itakuwa iko chini, maanake mwili wako unakuwa haupati stimulation, haupati msisimko. Sasa kinachofanyika ili uweze kuwa na nguvu ya kutosha, maanake inahitajika kiwango cha damu kiende cha kutosha sehemu ya uzazi, yani kwenye zakari. Nashindwa kutumia lugha iliyoko sehemu ya zakari.
Huko huko.
Inatakiwa kiwango cha juu kipelekwe damu. Sasa kinachofanya hiyo kazi nini? Maana yake kwamba hii homoni inaenda kuamsha mwili. Mwili unapeleka damu, moyo unapeleka damu kwenye mishipa midogo midogo ya damu na sehemu nyingine za mwili ambayo ni sehemu ya uzazi. Hicho kinachofanyika. Sasa unapotumia haya madawa ambayo tunazungumzia ya kuamsha mwili, maana yake unaenda kuforce mwili upeleke damu ya kutosha kwenye mwili Ndio maana sasa baadhi ya sehemu unakuja kupata na hiyo shida.
Kwa haraka.
Watumiaji wanajua kwamba ukitumia ile lazima macho yaume. Watumiaji wanajua ukitumia lazima kichwa kiume. Watumiaji wanajua ukitumia lazima
Nasikiliza vizuri.
Nasikiliza.
mwili wake, yani unakuwa wa moto. Lazima hiyo na wanajua kwa sababu mwili unaenda kubadilisha matumizi yake ya damu, inakuwa tofauti na ile hali ambayo ilikuwa pale mwanzo. Sasa kwa nini mishipa inakuja kuleta shida? Kwa sababu kiwango cha damu kinachoenda kwenye mishipa ni kikubwa zaidi, kwa sababu damu inapotoka chini inakwenda kwenye moyo, na inapotoka kwenye moyo inakwenda kwenye mapafu kwa ajili ya kulishwa, na inapotoka kule inakuja kwenye mshipa mkubwa. Sasa kiwango cha damu kama kinatakiwa kiende kwenye moyo, labda mfano ujazo nini mililita 3 inaenda mililita 4 ambacho si ujazo wake, itatanua mishipa.
Maana itatanua
Na kinachokwenda kwenye mapafu pia inawezekana kwamba kiwango ni kikubwa. Kwa hiyo ulishwaji wa mapafu kuilisha ile damu kuwa hai nayo inakuwa ni mdogo, kwa sababu si kiwango chake kinachohitajika.
Kikazidi. Okay.
Damu inayotoka kwenye mapafu kuja kwenye moyo na kinachotoka kwenye moyo kuja kwenye mishipa mikubwa inawezekana ikawa ni kiwango si cha kawaida. Matokeo yake mishipa inakuja kupanuka ama inaweza ikapasuka kwa jumla.
Sasa dokta, tunajadili hapo. Unajua umesema sio ugonjwa, lakini wapo wengi wanaumwa. Alafu unajua ugonjwa wenyewe na wenyewe una aibu yake. Kwa sababu yani ukienda ukishindwa kuperform unarudi na aibu.
Hey.
Kwa hiyo sasa inabidi uanze kuhangaika. Sasa wewe ushauri wako matumizi.
Mimi naomba kwanza nikuulize swali.
Na dakika 7 mkononi. Hey.
Sawa.
Yaani kabla hujaendelea kusema jibu,
Kwani dada, nguvu za kiume zinakuhusu?
ajibu yote.
Zinakuhusu hazikuhusu nguvu za kiume?
Dokta, ulizungumza kwamba tatizo hili kwa siku za karibuni limekuwa ni kubwa, yani linasikika sana. Na ukataja sababu zikiwepo msongo wa mawazo, madeni na maisha kutokwenda sawa. Lakini hivi vitu vilikuwepo pia siku za nyuma na hatukuwahi kusikia ili tatizo likiwa kubwa kwa kiasi hichi kilichosemwa. Naomba unisaidie jibu hapo kwamba sababu hasa ni nini. Alafu kingine ulizungumzia kuhusu chakula ambacho mtu anaweza akala ambacho kikawa ni chakula ambacho anashiba, lakini pia wakati huo pia ni nini? Ni dawa.
Dawa.
Pia naomba unisaidie pengine ni vyakula gani ambavyo mtu akivitumia anaweza akaondokana na hii hali.
Aha. Tumezungumza maswali imekuja kwamba pale mwanzo imekuwaje, sasa hivi imekuwa Tatizo limekuwa kubwa na zamani pia ilikuwepo, lakini halikuwa kubwa kiasi hichi.
Safi.
Tulizungumza kwamba sasa hivi imekuwa utandawazi umekuwa mkubwa sana. Tumezungumza kila mmoja sasa hivi ana simu, kila mmoja anaangalia mapicha picha ya ajabu, wengine wanataka kutafuta huo ushindani, iko hivyo. Sasa kwa nini sasa hivi imekuwa sasa tatizo limekuwa ni kubwa sana? Limekuwa kubwa sana haswa vyakula ambavyo tunakula, vyakula ambavyo artificial sana. Labda nirudi kwenye hiyo engo. Sasa nilizungumza pale mwanzo kwamba si ugonjwa, inakuwaje sasa kwamba watu wanafeli? Silizungumza kwamba sio ugonjwa, lakini watu kwa nini wanashindwa? Wanashindwa kwa sababu gani? Kwa sababu mara ya kwanza unajua inasemaje?
Hapo tumalizie malizie dokta.
Tunamalizia kwamba ningekuja kwa wanawake pia hilo tatizo kwamba inakuwaje.
Okay.
Mara ya kwanza kama ulishindwa, akili inasimama. Yaani kama mara ya kwanza unajua uwezi siku zote, hakuna mwanamume siku zote uko una perform vizuri. Kuna siku unafeli.
Okay.
Sasa ikitokea siku umefeli, yule mtu wa kwanza ambaye ulifeli, siku ya pili ukirudiana naye tena hautokuwa na hautojiamini kama ilivyokuwa mwanzo.
Utakuwa umeshuka viwango vya kujiamini.
Lazima kiwango cha kujiamini kitakuwa kimeshuka.
Na tatizo linaanzia hapo.
Oh, itabidi uendelee kutumia.
Linaanzia hapo. Sasa tulizungumza pale mwanzo kwamba hii ilikuwa kwa ajili ya dharura. Sasa tatizo hapo lilipoanzia, ukirudi mara ya pili, kwa sababu unaingia na hofu, hofu itaongezeka, utashindwa kabisa. Sasa hii product sasa ambao walitengeneza wao kwa ajili ya kuja kuondoa ile hofu.
Sawa.
Ikiondoa ile hofu tunarudi kwenye hali ya kawaida. Sasa tunarudi kwenye chakula sasa, inakuwaje, tunafanya kitu gani?
Basi sawa.
Kwa sababu
Na pia hapo hapo naomba utoe na ujibu kabisa kwamba zipigwe marufuku au zisipigwe marufuku. Nimebaki na dakika moja tu mkononi hapa.
mimi kazi yangu kwamba tutumie vyakula kama dawa na tusitumie dawa kama chakula. Sasa wapige marufuku, hiyo ni kazi yao, lakini kazi yangu mimi tutumie chakula kama dawa, tusitumie dawa kama chakula.
Ndio.
Bana, huyo ni Dr. Mandai ambaye anamiliki pia kliniki ya Mandai Herbal.
Inapatikana wapi hii dokta?
Inapatikana maeneo Ukonga, Mwangalia Mbele.
Basi bana, heshima kwako bana, tunashukuru kwa ajili ya nani, mada imechangamka.
Kwa sisi wenyeji wa Mombasa tunapafahamu.
Mada imechangamka, lakini nadhani tutakuja kuifanya wakati mwingine kwa upana zaidi.
Bana dokta, kwa upana za dokta, asante sana
Tunakushukuru sana kwa uwepo wako.
Karibu sana.
tunashukuru sana.
Haya, asante sana.
Mada ambayo tulikuwa nayo leo ambayo tumeweka mitandao yetu ya kijamii kuhusiana na madawa ya kuongeza nguvu za kiume kudaiwa kutumiwa na wanaume wengi siku hizi na kuwasababishia vifo baadhi yao. Je, yapigwe marufuku? Mshindi atakayetoa maoni bora kuhusiana na mada hii atajipatia bando la shilingi 10,000, na hii huwa inatokea kila siku Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi pamoja na Ijumaa. Huwa tunaweka mada halafu unatoa maoni pale kwenye tembea page zetu za mitandao ya kijamii Facebook na Instagram, utapata picha halisi. Naona maoni ni mengi. Abduli.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.